Kamati ya maadili ya Baraza la Habari nchini MCT imelitaka gazeti la Jamvi la Habari kuiomba radhi shule ya Atlas kutokana na kuchapisha habari iliyokiuka vigezo vya taaluma ya uandishi wa habari, huku gazeti hilo likisisitiza halikukiuka chochote. Uamuzi huo umetangazwa na katibu mtendaji wa kamati ya maadili ya MCT Kajubi Mukajanga, ambaye amesema wamefikia uamuzi huo baada ya kubaini kuwepo kwa kasoro za kuchapisha au uchapishaji wa habari hiyo iliyoeleza shule imefutiwa usajili wakati shule hiyo inaendelea kutoa elimu. Rahabu Fredi anatueleza.
Kamati ya watu 9 ndio iliyosikiliza shauri namba 4 la mwaka 2018 lililopelekwa MCT na shule ya Atlas mbele ya kamati inayoongozwa na mwenyekiti wake Jaji Jackson Mlai.
Mimi Rewit Gerard naapa kuwa
Naapa kuwa, nathibitisha kuwa nitasema ukweli.
Nathibitisha kuwa nitasema kweli.
Ndani ya ukumbi huu mlalamikaji pamoja na mlalamikiwa walipewa nafasi ya kueleza nini hasa kilichotokea.
Serikali haiwezi kukufutia kitu chochote ambacho imekupa bila kukupa maandishi. Inawezekana labda wao wana maandishi ya kufutiwa, sisi hatujayapata. Kwa hiyo wao wayawakilishe hapa ili tuweze kupata usahihi kutoka hapa.
Mwenyekiti, kwanza kuna kitu kimoja napaswa nikubali na mtu mzima zima akubali. Cha kwanza, kuna hiki kitu cha sekondari. Si sekondari, hili ni kosa. Hii shule ya sekondari ni kwa maelezo ambayo nayopata kwa husika ni shule ya msingi. Sekondari na hata ukisoma content zima ina lei katika shule ya msingi na si sekondari.
Baada ya kusikilizwa pande zote mbili, kikao kikahairishwa ili kupitia maelezo yao na kisha wakatoa maamuzi 9.
Kamati inatamka kuwa gazeti liombe radhi kwa uchapishaji wa habari hiyo ambayo ilikuwa na upungufu mkubwa kitaaluma. Kamati inaagiza gazeti liombe radhi ndani ya wiki 2 toka siku ya maamuzi haya.
Kutokana na hukumu hiyo, pande zote mbili zikaeleza namna walivyopokea.
Ili mradi nimeona kilichozungumzwa na nimekisikia, mimi nakubaliana na uamuzi.
Sina cha kuzungumza, ila kwenye kuomba radhi siwezi nikachukua ni maamuzi hayo, kwa kuwa tulichokiandika bado tunakisimamia na tutaendelea kukisimamia.
Kamati imetoa nafasi kwa kila upande kukata rufaa kama haijaridhishwa na maamuzi yao.